Yes, mtazamaji wa Bona TV, tayari DullaMakabila ndio yupo kwenye gari hilo hapo akiwa anaingia taratibu katika ofisi za BASATA ambapo amekuja rasmi kwa ajili ya kuitikia wito ambao ametumiwa kwa ajili ya kuja kujadili wimbo wake wa Pita Huku. Taratibu kama ambavyo unaiona gari hiyo ikiwa inasogea kwenye milango ya ofisi za BASATA. Tuendelee kufuatilia Dulla atakavyoondoka na kushuka na kuingia kwenye ofisi hizi muda huu na kujua kile ambacho kinaenda kujadiliwa siku hii ya leo. Dulla, Neno moja, umefika BASATA.
Vipi? Sina neno lolote bwana, unanichanganya tu.
Wito umepokea saa ngapi wito?
Jana usiku. Jana usiku ilikuwa.
Jana usiku.
Yeah.
Lakini wito ulikuwa unasema saa 4, wewe unaingia mchana sasa hivi.
Aro.
Ni kweli saa 4, lakini hata yeye mwenyewe alinipigia alikuwa amenishtukiza na mimi nilikuwa na ratiba zangu tayari. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi tu nimwambie kwamba bwana na ratiba, nilikuwa na interview ya Clouds ndo nimetoka kule, kwa hiyo ndo maana nipo hapa.
Wito umesema specific kabisa ni kwa ajili gani umeitwa, ni kwa sababu ya wimbo wako ambao umetoa, na by the way umefanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii.
Of course
Unahisi kitakachoendelea baada ya hapa, baada ya wito kitakuwa ni nini?
kiukweli sijui, ila siko sawa. Yaani siko sawa, najisikia vibaya. Sababu ni wimbo ambao nimetumia gharama nyingi, sijajua nitaambiwa kitu gani huko ndani, ndo nataka nikajaribu kuwasikiliza. Hivi ni